Wa siku 40 kama juma moja hivi na nusu iliyopita, na hii ikiwa ni Jumapili ya pili ya kipindi hiki cha Kwaresma, bado tunapata somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo, na Injili takatifu tunaipata katika Injili ya Marko. Kwa majuma yatakaofuata, juma la tatu, la nne na la tano, Injili yetu tutaipata katika Injili ya Yohane. Jumapili inayokuja tukimusikia Yesu vile ambavyo aliingia katika hekalu na akawa akifukuza wote ambao walikuwa wamegeuza nyumba ya Baba kuwa nyumba ya biashara. Juma la nne tutamsikia Yesu akizungumza na Nikodemo, Injili ya Yohane mlango wa 3, na vile ambavyo atamwambia ya kuwa mwana wa mtu atainuliwa kama vile ambavyo Musa aliweza kuinua nyoka ili yeyote yule aliyeumwa kule jangwani apate kutazama na kupona. Na juma la tano bado injili yetu itatoka kwenye Injili ya Yohane mlango wa 12, tunaposikia ama tutakavyosikia Yesu akizungumzia yabidi mbegu ya ngano ipate kufa ili ipate kufufuka, kuzaa na kuzaa sana. Na hivyo injili yetu ya siku hii ya leo tunaoipata katika Injili ya Marko, niliwaelezea siku nyingine ya kwamba Injili ya Marko tunaweza tukaitazama kama injili iliyogawanywa mara nne. When you talk about the prelude ama utangulizi, Marko 1:1 hadi 13. Na wakati ambapo Yesu Kristo alianza kazi ya kuhubiri kama tulivyosikia siku ya Jumapili iliyopita, wakati tulielezwa baada ya ubatizo wa Yesu, Yesu aliongozwa na Roho kwenda nyikani ambapo aliweza kufunga kwa siku 40 akiwa pamoja na wanyama wa pori, naye akitumikiwa na malaika. Na baadaye tulihimizwa na kuambiwa kwamba ufalme wa Mungu unakaribia, na himizo likawa tubuni na kuweza kuamini Injili. Njia mojawapo ya zile ambazo ziliweza kutumika siku ya kupakwa majivu, kwani tulipokuwa tunapakwa majivu, baadhi yetu tuliweza kuambiwa kwamba tubu na kuamini Injili, na wengine bado tuliweza kuambiwa kwamba mwanadamu, kumbuka wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Na hivyo sehemu ya pili katika Injili hii ya Marko tunaipata katika mlango wa kwanza aya ya 14 hadi mlango wa 8 aya ya 21. Yesu alivyozunguka kule Galilaya akitangaza ujumbe huu aliyotuletea ili tuendelee kuadimika ama tuendelee kuimarika katika imani yetu tunapozingatia mambo muhimu ambayo Yesu aliweza kuyafundisha. Lakini zaidi tunaona ya kwamba katika maeneo ya Galilaya Yesu alikabiliana na changamoto nyingi. Na moja ya changamoto ambazo ziliwakumba Wakristo ama wafuasi na watu ambao waliandamana na Yesu ni ya kwamba waliweza kukumbana na magonjwa, kukumbana na pepo na hata wengine kuweza kushuhudia maafa yaliyotokea maishani mwao. Kuonyesha kwamba ujio wake Yesu Kristo alikuja ili aweze kupambana na shetani yule ambaye amekuwa akimshtaki mwanadamu na zaidi kumnyima raha na furaha maishani mwake. Yesu amekuja kurudisha kila kitu katika njia na mpangilio wake Mungu Mwenyezi. Ndio basi kupambana kwake na hali hii ya kuweza kushikamanisha watu tena na Mungu, kushikamanisha ya mbinguni na ya duniani haikuwa rahisi. Hivyo Yesu alidhihirisha nguvu alizokuwa nazo kama Mungu kamili na mwanadamu kamili. Na baada ya kumaliza yale mambo ambayo alikuwa ayatimize Galilaya, Yesu alianza safari ya kuelekea kule Yerusalemu baada ya yeye mwenyewe kukiri wazi alipouliza wanafunzi wake, watu wanasema kuwa mimi ni nani? Na ni baada ya watu kuelezea ama wafuasi wa Yesu kuelezea jinsi ambavyo watu wanasema, baadaye akawageukia hawa thenashara na kuwauliza, ninyi mnasema mimi ni nani? Ndio Petro akasema kwamba wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hili jambo liliweza kumfurahisha Yesu kwa sababu angalau wanafunzi wake walikuwa wamepiga hatua kumtambua kama mwana wa Mungu. Na kwa mara ya kwanza akazungumzia kuhusu jinsi ambavyo ataweza kukamatwa, jinsi ambavyo atateswa na jinsi ambavyo ataweza kutundikwa juu ya mti wa msalaba. Na siku ya tatu baada ya kufa kwake akawaambia kwamba atafufuka. Hili ni jambo ambalo wanafunzi wake hawakuweza kulielewa, na tunaambiwa kwamba waliweza hata kutatizika hivi kwamba unaposoma Injili ya Mathayo mlango wa 16 aya ya 21 hadi 24, tunaelezewa vile ambavyo Petro alimwambia kwamba hili jambo halitatokea maishani mwako. Na ndio Yesu akamwambia Shetani, rudi nyuma yangu, kwa sababu unaoyawaza ni ya kibinadamu, bali hayatoki kwake Mungu. Na ni kutuonyesha kwamba, ndugu zangu, mara nyingi tunataka kuelekea katika njia ya ubinadamu badala ya kuelekea katika ile njia ambayo Mungu yuataka wewe na mimi tupate kuielewa na tupate kuishi na kuendelea kumshuhudia yeye ambaye amejenga makao yake ndani ya kila mmoja wetu.